Ni uendelevu wa zoezi zima la uhakiki wa wastaafu wote katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, na hii leo ZSSF imekita kambi katika ukumbi wa kituo cha walimu Dunga katika wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja. Ni sura za bashasha wanazozionyesha katika nyuso zao, lakini wazee hawa wanao ya moyoni. Je, yaliyomo ndani ya nyoyo zao ni yepi?
Kwa kweli bwana, mimi nawashukuru sana ZSSF utaratibu wao. Kwa kweli hawasumbui wazee, na kwenda vizuri, hawapotezi muda, wanajali wakati.
Kiki hapa katika kituo chetu si chengine, lakini tumekwenda vizuri sana kwamba watendaji wanakuja mapema kuliko tunavyofikiria, maana saa 12 wanakuwa washafika. Kwa hivyo utakuta zoezi linakwenda vizuri zaidi na hakuna msongamano katika ukaaji wa ndani. Utafikiri labda wastaafu labda wapo watano au sita, lakini wapo wengi sana, lakini wamekuja kwa wakati na wameondoka kwa wakati. Sasa kwa hivyo tunashukuru kwamba linakwenda vizuri na waendelee hivyo hivyo.
Kwanza natoa shukrani kubwa kwa ZSSF kutoka kutuletea utaratibu huu wa kuhakiki humu matawini mwetu. Hilo tunawapa shukrani kubwa, kwa sababu tulikuwa tunapata usumbufu mkubwa wa vurugu, lakini saa hizi kama mimi binafsi nishajipanga kuja hapa, nikiondoka hapa wakati tumeamka mitaani salama na kwenda tafuta riski kwenye konde. Hilo isipokuwa tu kama ZSSF tumekuwa muda mwingi tumestaafu, ingawa Mheshimiwa Rais ametuona, ashatoa kauli ya kutuona, basi na hii ZSSF kama kiko mchango fulani basi pia watuone. Hilo ndo ombi letu au ombi langu.
Tulikuwa hatujatoka maanani, lakini tulipojua ZSSF ni kitu kikubwa sana na kinatusaidia. Kinatusaidia na tunakumbusha watoto wetu wa nyuma waingie kunako ZSSF. Hilo la kwanza. La pili, tunashukuru kitu kimoja kwamba sasa kutoka kunako kututia kwa habari ya mikopo, lakini tunaomba riba kubwa tupunguziwe na sisi wanyonge. Tunakopa zile pesa kwa lengo maalumu, una mtoto anasoma, nyumba mbovu. Kwa hivyo riba kubwa, leo unakopa 1,300,000, unakatwa 1,800,000, 500,000 zinakuwa zinakwenda wapi? Kwa hivyo tunasisitiza jambo hilo kidogo tupunguziwe.
Leo tumefungua kituo chetu hichi cha uhakiki hapa wilaya ya Kati katika eneo la Dunga, ambapo tunatarajia kuhakiki takriban wastaafu 700 katika eneo hili. Kwa bahati nzuri leo tumepata neema ya mvua, lakini wastaafu wanaendelea kujitokeza vizuri na zoezi linaendelea vizuri mpaka sasa. Alhamdulillah. Kiukweli mikopo, kwa sababu taasisi yetu sio taasisi ya fedha, japo kwamba tunapokea michango ya wanachama, lakini sio taasisi ya fedha. Kwa hivyo hatutoi mikopo moja kwa moja. Kwa hiyo mikopo yote lazima ipitie katika taasisi za kifedha ambazo ikiwemo na benki. Sasa kwa sasa hivi kwa sababu benki zinakuwa zina gharama na vitu vingine, kwa hivyo hile ndo ambazo zinaongeza gharama za ile mikopo. Lakini kama changamoto ambayo wamezungumza wanachama wetu, tutachukua na kwa ajili ya kuifanyia kazi na kuboresha zaidi, kuona kwamba hiyo mikopo inatoka na unafuu zaidi.
Kama ulivyokwisha kuyasikia maelezo ya pande zote mbili, lakini upande wa viongozi, lakini pia kwa upande wa wastaafu, tuandikie maoni yako juu ya zoezi hili, lakini pia tuandikie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.